Waziri wa Biashara na Maendeleo ya Viwanda Mheshimiwa Omar Saidi Shabani amewataka wakulima wa mwani kuwa wabunifu katika ulimaji wa mwani na kujifunza mbinu mpya na bora na utekelezaji mbinu endelevu za kilimo ili kunufaika katika kilimo hicho. Hayo ameyasema katika hafla ya uzinduzi wa mafunzo ya wakulima wa mwani huko Verde, mkoa wa Mjini Magharibi Unguja, kwa ushirikiano wa benki ya NMB na kampuni ya mwani Zanzibar ZASCO. Mheshimiwa Omar ameshukuru benki ya NMB kwa juhudi zake zisizokomaa za kuunga mkono ajenda ya serikali ya uchumi wa bluu katika kuwakwamua wakulima wa mwani katika changamoto ya kifedha. Pia amesema uwekezaji unaofanywa na benki ya NMB unachangia katika kuleta maendeleo endelevu yenye kuakisi dira ya maendeleo ya 2020-50 na mchango wanaotoa unasaidia maisha ya jamii moja kwa moja. Aidha, kwa ZASCO amewapongeza kwa juhudi zake zisizokwisha katika kuunga mkono kilimo cha mwani hapa Zanzibar.
Nimefurahi kwamba ZASCO na NMB toka mwezi wa tatu mpaka leo tunaanza mwezi wa nane, haijawachukua muda, mmeanza utekelezaji. Nawapongeza sana, nawashukuru sana. Na ni muhimu kama tulivyosema, mafunzo haya mnayoyafanya ni muhimu sana katika kukuza kilimo cha mwani, lakini kujenga uwezo wa wakulima wetu. Nimefarijika kwamba mafunzo haya yanalenga maeneo mawili makubwa au matatu. Kwanza, kutoa hiyo elimu ya fedha, yani financial literacy, lakini pia kujenga hiyo elimu yenyewe ya kilimo na uzalishaji wa mwani, kufikiri kibiashara. Lakini tatu, mkataba ule MOU ile ina component ya baadaye swala la kuwezesha kifedha kwa maana ya mikopo yenye masharti nafuu.
Awali, meneja wa biashara NMB Zanzibar Naima Saidi amesema lengo la mafunzo hayo NMB Foundation wamejitoa katika kuhakikisha ukulima wa mwani kuwa wa kisasa na wenye manufaa zaidi, kuwawezesha wakulima kuingia katika mifumo ya kisasa ya uhifadhi wa fedha na kupatiwa mafunzo ya ulimaji wa biashara. Kwa upande wake, mkuu wa idara ya kilimo na biashara NMB Nsolo Mlozi amesema wanakwenda kuhakikisha kutoa mikopo ya riba nafuu ya 9% kuimarisha zao la mwani na kuinua uchumi wa nchi na kuongeza tija katika pato la nchi.
Sisi kama benki ya NMB tunakwenda kuhakikisha tutatoa mikopo, na kama ambavyo mkataba wetu wa makubaliano ulivyo, tutakwenda kutoa mikopo ya riba nafuu kuhakikisha tunawawezesha wakulima wa zao la mwani. Mwani inakwenda kubadilika kuwa zao la kibiashara. Ndio maana utaona hata kauli mbiu ya wakulima wa mwani wanasema ni kijani kama dhahabu katika ukanda wa bahari, kwa maana zao hili linakwenda kuinua uchumi, si uchumi wa mtu mmoja mmoja na si uchumi wa familia, lakini pia ni uchumi wa nchi, visiwa vyetu vya Unguja na Pemba, lakini pia kuongeza tija katika pato la nchi na kuongeza uwezo wa kuweza kujitegemea katika shughuli mbalimbali.
Naye mkurugenzi wa ZASCO Dr. Masud Rashid amesema wako tayari kushirikiana na taasisi za kifedha ili kukuza ukuaji wa mwani nchini na kuhakikisha kiwanda cha uchakataji mwani kipate mwani wa kutosha ili kuzalisha bidhaa tofauti zinazotokana na mwani. Pia amesema katika programu iliyozinduliwa siku ya leo inajumuisha vikundi 72 Unguja na Pemba ambavyo vitajumuisha zaidi ya wakulima 1300 katika hatua ya mwanzo. Kati ya vikundi hivyo 39 viko Unguja na 33 vitakuwa viko Pemba.
Sasa hizi ni miongoni mwa juhudi ambazo tunazifanya kufuata yale maelekezo yako kwamba tuhakikishe kabisa kwamba tunawapatia mafunzo ya kutosha wakulima wa mwani na tunaanzisha vikundi vipya na kupata wakulima wapya katika kuhakikisha kwamba unalima mwani wa kutosha na kiwanda kinapata mwani. Sasa mafunzo haya ambayo tunayazindua leo hapa, programu hii ambayo tunaizindua leo hapa, katika awamu ya kwanza itajumuisha vikundi 72 Unguja na Pemba, ambayo itajumuisha zaidi ya wakulima 1300.
Na washiriki wa mafunzo hayo wameishukuru serikali ya Zanzibar na NMB pamoja na ZASCO kwa kuamua kuwapa elimu katika masuala mazima ya ukulima wa kibiashara na kutarajia changamoto nyingi zilizomo kwenye ukulima wa huo zitazoweza kutatulika.
Twazimia mbere.
Tukenda tukenda mpaka ikafika shilingi 1000. Kufika shilingi 1000 hafla ukashuka, tukaja mpaka 700. Kila mmoja kichwa kikaanza kumuuma. Kuka elfu shilingi 1000 mpaka shilingi 700, 300 tuko na kubwa sana. Hivyo sasa tumewa 800. Kwa maana hiyo ninachokiomba, kama kuna uwezekano tupandishiwe pale pale shilingi 1000.
Kwa kweli soko la mwani kwa mujibu wa lilivyo hivi sasa, basi tunashukuru kwa tuko rawia. Kwa sababu tupo raia huko mwanzo mwani tukauza shilingi 200. Shilingi 200, 150, tukaja shilingi 200, tukapanda kidogo kidogo shilingi 300. Kwa hivi mwaka jana pia tuuzu mwani kwa bei ya shilingi 600. Lakini tunashukuru kwamba mwani tuokoma nunua kama tuokoma kuuza kama mwezi mmoja uliopita kwa maagizo ya Mheshimiwa Rais wetu, Mheshimiwa Rais Ali Hussein Ali Hassan Mwinyi, basi kupitia huu uchumi wa buluu tumfarajiki sana au tunaendelea kufarajika kwa sababu mwani tuanza kwa bei ya shilingi 1200. Sasa tuna matumaini mazuri tu kwa sababu kwa kuwa kila uchumi unavyoendelea na hali inavyopanda zaidi, basi tunategemea mafanikio mazuri zaidi kwamba mwani wetu utaongezeka bei. Na pengine kutokana na mafunzo tutakayopata, maana tunaingia kwenye mafunzo hayajaanza, tunategemea sana mafunzo haya yatasaidia pengine kutia motisha zaidi wakulima wa mwani tutakaporudi, tukawaambia wenzetu mafunzo tuliyopata huku na itakavyokuwa, basi tunategemea sana kwamba watapata ile nguvu tena mpya ya kufanya ari ya kulima huu mwani kwa kutegemea kupata maendeleo zaidi.
Hizi ni ripoti za ASAM kutoka hapa ASAM Online TV. Mimi ni Fatma Bernard. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.